Naomba pia kuongezea pale ambapo Mheshimiwa Waziri wa Fedha amesema na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hebu busara itumike. Tupita kwenye kipindi kigumu sana hapa. Na ilikuwa nafikia kipindi sisi tukiambia jamani, mbona utaratibu mnaokiuka sio? Mnapeleka ripoti, huyu rafiki yake anamsaidia kukwepa kodi, hao wote wakwepa kodi. Yaani unapewa mawazo na kiongozi wako, unatafasiri kwa namna ambavyo ikusaidie kuonekana wewe ni mpambanaji. Lakini watu hawajajua wakwepa kodi waanzilishi namba moja katika taifa hili ni TRA wenyewe. Nyinyi ndio mlikuwa mnawafundisha watu namna ya kutoroka. Unampelekea assessment, bana, hii hapo unatakiwa kulipa shilingi kadhaa. Lakini wewe fanya hivi, baada ya kulipa bilioni 2 lipa milioni 200. Alafu hapa katikati tutacheza vizuri tu. Lakini tupe 400 kwa sababu tuko wengi. Maana mtu anapiga mahesabu kati ya bilioni 2 na milioni 600 alipe zipi? Anachagua milioni 600. Sasa hivi Kichere na timu yake ndio mnahangaika kuishape TRA ili yale makosa ya nyuma yasitokee tena. Sababu kule ndio sisi mfanyabiashara anakwepaje kodi? Yaani kwa sababu wengine unamkagua unakuta anakuonyesha hii document kaipata TRA. Sasa unajiuliza ameipataje hii TRA? Na ndio waliomwambia kwamba hii ndio kodi ya kulipa. Na sasa analetewa assessment ya kwamba kuna kodi mpya. Lakini kubwa kuliko, mnafahamu hatuna wafanyabiashara waliosomea na kubobea kwenye mambo ya biashara, na wao wanapigwa na wataalamu wao wa biashara pia. Si kama watu wa TRA mnajua hilo. Yeye unakuta amemweka mtu pale kwa ajili ya kumsaidia mahesabu ya kodi, alafu yule yule mtu ndo anayempiga. Wewe nitafutia wafanyabiashara watano Dar es Salaam ambao walibobea kwenye mambo ya uchumi na mambo ya kodi hapa, kama utawapata. Wengi neema ya Mungu wameanza, wamejituma, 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 wamejikuta wamefika pahala, wamefanikiwa. Sasa anaajiri wasomi ambao wamebobea pale, afu wale wasomi ndio wanaanza kumpiga wenyewe. Sasa sisi sehemu ya serikali tuna wajibu wa kutengeneza mazingira kuwasaidia. Niombe tena wazo langu jingine ambalo nishakulitoa, kama mtaliona la maana sawa. TRA ndugu zangu, nyinyi mnamfahamu mfano Abubakar ni mfanyabiashara, analipa kodi kila mwisho wa mwezi milioni 200, mnaenda kuchukua pale 250 mpaka 300, tegemea biashara inavyokwenda. Hivi kwa nini msio na kitengo pale cha ushauri cha kumfanyia analysis Abubakari na kampuni yake, na kuambia ndugu yetu, wewe kila mwisho wa mwezi unakuja kuchukua milioni 200 300 hapa, lakini tunakuona una uwezo wa kwenda zaidi ya hapa. Hebu fanya 1 2 3. Financial institution ambazo ziko hapa zenye uwezo wa kukopesha kwa aina ya biashara yako hii, hizi hapa. Abubakari akiingia anajua nimepata wataalamu ambao kimsingi mna aim nyinyi, ongezeko lake la biashara ni faida kwenu kwa sababu unapata ongezeko la kodi. Huyo akifanikiwa kwa mawazo yenu hata kuja kukwepa kodi hata siku moja. Hata kuja kukwepa kodi hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu anajua mafanikio yake serikali na mchango wake.